Fungua moyo wako tukamwadhimishe Bwana.
Mungu akutendee mema na akuinue unaposikiliza na kutazama ujumbe huu.
Peke yake anastahili kuinuliwa.
Mimi ndugu yako Amon Lukama, askofu mkuu wa kanisa la Redeemed Gospel Church Tanzania, Malela Toangoma, wilayani Temeke, mkoani Dar es Salaam.
Haleluya.
Tunaishi katika dunia ambayo ni kama maisha yamekuwa magumu sana,
Kuadhimisha pekee Jehova.
ni kana kwamba shetani ana nguvu sana kuliko Mungu.
Ni mambo ya ajabu kabisa.
Hata watu wengi wameacha kumtumainia Mungu kwa sababu ni kana kwamba Mungu tena hana nguvu. Kila kuitwapo leo, watu watakwambia leo ni jana ni bora kuliko leo. Kumekuwa na ugumu katika maisha ya ndoa, kumekuwa na ugumu katika maisha ya kibiashara, watu wengi wamekata tamaa na dunia yote ni kama haioni kwamba liko tumaini kwa Mungu.
Tuimbe wote pamoja sehemu hii. That's right.
Lakini ngoja nikwambie, maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi 138 mstari wa 8, Daudi anasema Bwana atatimiza mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako.
E Bwana.
The Lord will perfect that which concerns me. Daudi anasema, your mercy, O Lord, endures forever.
Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5.
Do not forsake the works of your hand. Daudi alipata ufunuo, na nikwambia kwamba ufunuo utafsiri maisha yako yaliyofichika. Daudi anasema Bwana atatimiza mambo yote yanayonihusu. Daudi alipata ufunuo akajua huyu Mungu, kwa sababu ya kumjua huyu Mungu, Daudi akaelewa ya kwamba Mungu atakamilisha mambo yote yanayomhusu yeye, kwa maana ya kwamba hakuna bahati mbaya kwa Mungu. Yale unayoyapitia, yale utakayoyapitia, Mungu tayari alishayahesabu, alishayaandika. Kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 28, Biblia inasema nasi twajua kwamba mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale wanaompenda Bwana kwa ajili ya kuwapa makusudi yake. Kizungu inasema and we know all things work together for good for them that love God.
Jina lako ni Emanueli.
Mambo yote yanatendeka kwa wema. Kwa hiyo kwa Mungu hakuna surprise.
Oh yes Lord.
Mungu ashangai kwa nini utaenda kubarikiwa. Mungu hatashangaa kwa nini maisha yako yatarejeshwa, kwa sababu anayajua maisha yako kutoka mbali, anajua siku zote za maisha yako.
Mwamba ule ulio wa kale
Huwa ninatoa tumaini sana, natiwa nguvu sana ninapoelewa kwamba maisha yangu hayako mikononi mwa wachawi, maisha yangu hayako mikononi mwa wanadamu.
ni maji ya uzima.
Mungu ameyashikilia maisha yangu.
Emanueli, Mungu pamoja nasi.
Daudi anasema atayakamilisha kwa sababu anayajua kutoka mwanzo. Jehovah God, Mungu ambaye ni Alfa na ni Omega, ni wa kwanza na wa mwisho, atayakamilisha maisha yangu.
Wewe ni mwamba ulio wa kale,
Hii inanifanya kuwa na matumaini makubwa sana kwamba kesho yangu iko secured, kesho yangu iko mikononi mwa Bwana. Mpendwa, nikutie moyo kwamba Mungu anayajua maisha yako. Unapolia, unapohuzunika, unapokata tamaa, tambua ya kwamba Mungu anayajua maisha yako, na pale unapoishia, that's a good news, ndipo Mungu anapoenda kuanza na maisha yako.
Baba wa uzima. Peke yako unastahili kuinuliwa, peke yako unastahili kuabudiwa.
Usikubali madaktari wawe ndio wa mwisho kwenye hatima ya maisha yako, au majirani zako au ndugu zako.
Ndio maana tunainua mikono yetu tukisema ushukuriwe, upewe sifa.
The Lord shall perfect. Mungu atakamilisha yale yanayokuhusu.
Wewe ni mwamba, wewe ni mfalme, wewe ni ngome, ni Mungu wa wote wenye mwili.
Don't give up. Mjue Mungu wako na utakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Ninaamini kila mmoja anayo sababu ya kumsifu Mungu na kumshukuru kwa sababu ya wema wake.
Mungu akubariki sana.
Inua sauti yako, mwambie Bwana asante.